Unahitaji kusafirisha bidhaa kutoka China kuja Tanzania? Ndiyo, Silent Ocean. Sasa safirisha bidhaa kwa kasi ya 5G, yani haraka na uhakika zaidi. Yes, ni Silent Ocean. Ocean.
Moja kwa moja kutokea Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, ambapo hii leo imekwama kutoa hukumu katika kesi inayomkabili mkurugenzi wa Jamii Forum Maxence Melo kutokana na hakimu anayepaswa kutoa hukumu katika kesi hiyo kutokuwepo mahakamani. Hata hivyo, tumeweza kuzungumza na Melo mwenyewe na kutueleza kinagaubaga juu ya kesi hiyo.
Leo tarehe 19 mwezi wa pili tulitarajia kupata hukumu katika moja ya kesi zinazotukabili ambayo ilikuwa ni kesi inayohusiana na masuala ya Oilcom na uchakachuaji mafuta bandarini. Na tulitarajia kwa mara ya kwanza kusoma kwa hukumu hii mwezi Novemba mwaka jana, na baadaye mwezi Disemba, mwezi Januari na mwezi wa pili huu, lakini mara zote imeahirishwa hukumu hii, na leo tumepewa tarehe rasmi ya kuweza kusoma hukumu hii. Tunatarajia itasomwa tarehe 2 mwezi wa 4, lakini tutakuwa na kusikilizwa kwa shauri ambayo wanaita mention kwa kimombo mnamo tarehe 19 mwezi wa 3. Kwa hiyo hukumu ya kesi hii imepelekwa rasmi tarehe 2 mwezi wa 4. Mashtaka ni kwamba tunashtakiwa kwa kulizuia jeshi la polisi kufanya kazi yake, na ni baada ya kutokuwapa data au taarifa za mtu au mwananchi aliyetoa ripoti ya uchakachuaji wa mafuta bandarini akihusisha kampuni inaitwa Oilcom. Na tumekuwa tuna mashahidi kadhaa katika kesi hii, na ilifika wakati wa defense kwamba tujitetee, kwamba mahakimu aliona kwamba tuna kesi ya kujibu, lakini tulitarajia baada ya kujitetea na baada ya kufanya final submissions kwamba hukumu ingeweza kusomwa katika miezi hii niliyoitaja tangu Novemba mpaka leo, lakini kwa mara nyingine kesi hii imeahirishwa hadi Aprili 2. Kesi hii imeanza mwaka 2016 mwezi Disemba baada ya mimi kukamatwa. Mtakumbuka kwamba nilikamatwa nikashikiliwa kwa muda mrefu na nikapelekwa Keko kwa muda, na baadaye shtaka hili likaanza kusikilizwa. Kwa hiyo tangu 2016 mpaka leo shauri hili limekuwa likiendelea, lakini lina vikinza vingi kwamba huruhusiwi kutoka nje ya mkoa wa Dar es Salaam bila kutoa taarifa, huruhusiwi kutoka nje ya nchi bila taarifa. Kwa hiyo kuna vizingiti vingi, pamoja na kwamba mtu anaweza kadhani kwamba uko nje, unakuwa uko nje lakini umebanwa ndani ya jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo wengine wanaweza kadhani uko huru, lakini hauko huru kama wengi ambavyo wanadhania.
Kama tulivyoweza kumsikia Maxence Melo huyo mkurugenzi wa Jamii Forum. Kwa update zaidi na story kama hizi, endelea kukaa karibu na mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com, lakini kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, pia akaunti zetu za Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja la Millard Ayo. Ripota nguvu kutokea mahakamani, Mika Ndaba, nyuma ya kamera akiwa James TZA.